Nikipiga gumzo na mjombangu mmoja wa mtaalamu wa masuala ya elimu, kwa analalamika sana hatua ya kufungwa kwa vyuo anuwai polytechnics. Kwake yeye alikuwa anahisi kwamba polytechnics zilikuwa na sehemu kubwa sana katika ukuzaji wa mafundi, ukuzaji wa watu ambao wana taaluma za mikononi, hizi hands-on jobs ambazo wanaweza kuzifanya kwa wakati wowote. Lakini sasa hivi unapata vyuo anuwai vinaanza kurudi tena, lakini kuna wakati vilifungwa. Wakati huo kama usingekuwa katika chuo anuwai cha Kenya ama cha Mombasa na unataka kuwa mhandisi wa masuala ya elektroniki, basi hakuna mtu angekuamini, ama sivyo ilivyokuwa?
Yeah.
Na sasa hivi vyuo vile anuwai vilivyokuwa vinajulikana polytechnics vyote vimefanywa vyuo vikuu. Sasa hivi ndio serikali imejikuta tena, ala, tulipoteza, imeanza kurudisha tena polytechnics katika kila kaunti, angalau kurudisha katika hilo, ambazo hizo sasa zinaitwa kama TVETs, zikuweza kuzifikia pale. Lakini pia kufikia TVETs pia kuna cut point. Usipopata C minus kwenda juu mpaka C plane huwezi ingia TVET.
Kuna vile unaweza ingia, lakini sasa tofauti ni levels. Kama tuseme kiwango ya diploma, alafu sasa kama huwezi fika hapo then utafanya certificate. Na ni ukweli kwa sababu awali tulijaribu kupandisha matarajio ya wanafunzi kielimu, ndio tukaanza kufungua a lot of universities. Nakumbuka vile umesema Mombasa na Nairobi zikakuwa converted kuwa universities.
University.
But then I think tulifika mahali tukarealize kulingana na intention ya kuwa industrialized, we have kurudi bado kwa TVET. Na I hope kwa sababu kuna mfumo mpya wa CBE, tukiendelea kusonga huko juu kwa tertiary, then universities na our TVETs ni kama wako karibu, wako aligned na sasa hii tuko na grade 10 kwa senior school. In the next 2 years tutakuwa tuna transition hawa kwenda kwa hizi vyuo. So again ni kualign na industry players, kwa sababu pia industry inafaa guide development ya curriculum. Tunataka universities itoe watu ambao wako ready kufanya nini, kukuwa innovative, wenye wana add value kwa employer, because utapata employer wanasema sometimes tukipata graduates tunafaa kutrain kwanza ndio waingie kazi. Tunaweza fanya aje to bridge hii gap so that industry ifanye kazi na vyuo vikuu, so that ukitoka hapo uko tu directly unaenda na unaweza kufanya kazi bila kuongezea mzigo kwa wale industry players.
Katika wiki mbili zilizopita kuna ka video kamekuwa kakisambaa sana ka watoto wawili watatu wa Kichina wanaonekana wakifungua mashini haraka haraka sana. Mmekaona? Wanajaribu kufungua kama ni engine ndogo tu imepewa, yani wanaonekana wakiifungua. Ni watoto wadogo. Ni video ambayo imesambaa sana, labda kama hamjakutana nayo, ikituonesha kwamba watu walikuwa wakisambaza wakisema kwamba watoto hawa wa Kichina wanafunzwa kile ulichokisema toka chekechea, wanafunzwa tayari uhandisi wa magari kutoka katika umri mdogo. Lakini sisi wetu tunamngoja mpaka afike umri wa miaka 22 ndio tunaanza kumuonesha hii ndio engine, hii ndio carburetor, hii ndio kila kitu. Unadhani ungepata mafunzo hayo ukiwa toka Kabarak kwamba ya computer science, sasa hizi ungekuwa umefikia mahali gani?
Nashuku ningekuwa nimefika mbali sana iwapo ningekuwa nimepewa ushauri mapema bado nikiwa katika chuo kikuu, kwa sababu unapata ukishamaliza, kwa mfano una miezi 6 kabla sasa upewe ujumbe kwamba umewekwa katika chuo gani. So kwangu, iwapo ningepewa hii guidance mapema, ningeweza kujua ninachotaka kufanya na nitakapoifanya mapema. So for me, nimebaki hizi miezi 6 bado nikijaribu kupata nitajiweka wapi, na kwangu nahisi kwamba nimepoteza muda nikifanya hivyo, ingawa hata kuna opportunities ningeweza kuzitafuta bado nikiwa hata kabla kufanya hiyo mtihani wa kitaifa ingewezekana. Naona kwamba ningekuwa nimeendelea zaidi.
Bila shaka usanifu majengo unahusisha kuchora sana. Swali ni lile hilo ambalo nimemuuliza Alfred. Iwapo ungekuwa umejua tu toka Alliance kwamba mimi career path yangu ni hii na nataka kuwa mhandisi ama nataka kuwa msanifu majengo, Ungekuwa umeanza kuchora, ungekuwa umeshafunzwa majengo yanachorwa hivi, kuna sites na pia vile vile kuna softwares ambazo zinatumika kujenga. Nadhani ungeanza kufunzwa tuseme hata kutoka kidato cha pili mpaka unapomaliza kidato cha nne. Unadhani saa hizi ungekuwa unaenda chuoni kujiongezea nini hasa?
Asante sana kwa swali hilo. Naona kuwa ningekuwa ninajua ningepata kazi wapi kwa mfano. Ningekuwa najua kitu naenda kuongezea juu apart from the fact that nimejifunza kidogo kidogo shuleni. Pia unapata kuwa hata masomo mengine tulikuwa tunafanya shuleni ilikuwa ukijiambia ninafanya fizikia ndio labda ninaweza kuwa mhandisi, naweza fanya usanifu majengo. Lakini pia ukiangalia mambo ambayo tulikuwa tunafunzwa hapo si hasa tunaenda kuongezea hapo, kuna mengine mengi tunaenda kusoma mapya. Unapata kuwa masomo tuliyofanya si hasa ya kutu prepare kwenda kufanya vitu tunaenda kufanya huko mbele. Unaona inakuwa disadvantage juu unaanza from square one. Yeah.
Kwa hivyo unahisi kwamba sasa ndio unaenda kufunzwa kuchora. Unajua kuchora?
Najua kuchora.
Kwa hivyo unajua kuchora triangles na nini na nini. Maanake najua uhandisi unahusisha sana kuweka makini, kuchora, kuchagua majengo hayo. Lakini pia kuna swala ambalo ni la uchokozi tu nikuulize. Unasomea kazi ambayo wengi tunawapewa wa China. Kwa nini unadhani ukishamaliza utakuja kupewa wewe hizi kazi za usanifu majengo?
Naamini kuwa hata kama kazi nyingi hizi ni za Wachina, ninaaminia kuwa hata mimi nikisoma naweza enda kuongeza masomo yangu zaidi ya venye ninapata, kwa sababu watu wengi huwa wanafikiria Wachina ndio wana ujuzi zaidi kabisa. Lakini naamini kuwa nikipata ujuzi kutoka huku naweza enda hata niongezee katika nchi zingine, ama nipate exposure ndio niweze kukua the same level na hao Wachina ama niwapite. Naam.
Benson, zipo baadhi ya taaluma tunazisoma kwa bidii, lakini ikija wakati wa kupewa zabuni hatopewa Joan kwa sababu anaonekana ni Mkenya, bado atatufanyia kazi ya Kikenya tu. Barabara ya Rironi Mau Summit tukiangalia tenda imepewa kampuni za Uchina, na wapo wahandisi, wapo civil engineers wengi tu ambao wamefikia tajriba ya kufanya. Sawa, labda ni ile pesa ambayo wako nayo haiwezi waruhusu kufanya mjengo kama huu, lakini taaluma wamefanya, lakini hawapewi hizi kazi.
Yeah, I think kwa saa hizi ni jukumu letu kama taifa ku-equip our institutions so that wapewe, vile umesema in China watoto huanza kufanya mapema. So by the time unasikia vile Joan anasema, sidhani kama saa hii ako na any idea about architecture apart from zile ulisoma basic kwa physics ama math mwalimu alitaja. Sasa saa hii ndio anataka kuanza, na ule mwingine competitor wake wa huko China at this level ako mbele yake kiasi. So and then again inategemea pia na the business side of it. Unajua ukipewa tender you have to demonstrate that you have the capacity, alafu kuna ile traction, ile experience and all that. I know in the recent past China has really imekuja Africa na inaonyesha new technologies. We need to have hiyo institutional partnerships, maybe exchange programs so that wanafunzi wetu they are well equipped na tukuwe independent. So hii ni jukumu la serikali, all many stakeholders, so that in as much as saa hizi they are ahead kwa kufanya hizi contracts, we should be thinking ahead that in the next maybe 10 years wata transfer your knowledge na tutakuwa well equipped and independent kurun infrastructure yetu without relying on Asia, for example. And that's how industrial revolution comes in to help Kenya kuwa tuko mbele in terms of sisi wenyewe kujitegemea, because hata hizi barabara, hizi mijengo zote zitahitaji maintenance. Wakishajenga, wakishaenda, we need to have the workforce that itafanya nini, itaendelea ku maintain hizi zote.
Kuzimaintain ndio.
Yes.
Manake usipofanya hivyo utabidi wale wa China wakae hapa.
Kama expatriates na we will, yeah.
Wabaki huku kwa sababu ni kazi mnaweza fanya, lakini wanabaki hapa kwa sababu mmekataa kufunza watu hayo maswala.
Yeah.
Kabla kwenda kwenye pumziko, ulizungumzia swala la wanafunzi kujiunga katika vyuo ambavyo baadaye wanapata zile kozi walizoitwa hawaziwezi. Wengi wameomba kuwa madaktari, maybe wameangukia wakapata kuitwa katika hizo kozi, lakini baada ya semista mbili au tatu chuo ima kinamwambia kwamba hii kozi huwezi badili, ama wao wenyewe wanarudi nyumbani kuambia mzazi, udaktari umenishinda. Hiki kinaletwa na nini?
I think breakdown ni pale kwa ushauri. Unapata wanafunzi wengi, wazazi wanafaa wakuwe washauri, bali sio kulazimisha mtoto wako nataka kuwe daktari kama mjomba wako. Wale watu tuna expose watoto, tunasema fulani ni daktari, kwa hii familia tunataka daktari, wewe lazima. Sasa unapata mtoto anakuwa na ile conviction, si passion yake. Anafanya nini? Anasoma, anapita, but hakuna passion. Unajua udaktari, kwa mfano, lazima ukuwe na some internal motivation, intrinsic. Lazima ukuwe unaweza kuwa patient na kudeal na wagonjwa, vitu kama hizo. Unapata mtu hana hiyo passion, so akifika hapo kwa university ana lose passion. Uki lose passion huwezi pita mtihani. So ukianguka, by the time unafika second year hapo unaona umelemewa, itabidi tu udrop off. Why? Kwa sababu ulichagua course yenye haikuambatana na malengo yako na uwezo wako na your personality, your passion. So at the end of the day, hiyo ndio inachangia some of these things, because huyu mwanafunzi anaweza kuwa ndio ako vizuri kimasomo, but kama hana ile motivation, akifika darasani huko akianza kuwa exposed kwa those practical aspects, yes, hapa anasema hapana, hii nayo ana switch off.
Inaitwa human anatomy.
Akisha switch off, definitely ata drop. Same pia kwa engineering na hizi big courses, hata law, because utapata most students wanafanya law, maybe they will brush through. By the time unafika Kenya School of Law for you to be admitted to the bar, ukiangalia rates zao ku transition, they are very poor, because it becomes inakuwa ngumu, because huyu mtu hakuwa alienda kwa hiyo course kwa sababu hakuwa na enough information kuanzia kitambo.
Ndio.
So I think as a nation we need to rethink about the careers, kwa sababu there are many opportunities wanafunzi wanaweza kuwa exposed to. Kuna a lot of innovations zenye mwanafunzi anaweza as in, angalia my strength, my passion, hivi ndio nataka kufanya, hivi ndio nataka kujaribu. Akifika hapo mbele ako na many alternatives. Sasa akishajiangalia, and then shule should, walimu, teachers are trained kama career guidance specialist. So but now sasa utapata competition ya kupita mtihani ina restrict mwalimu kufocus more kumake sure huyu mtoto amepata A badala ya pia kuchangia kumu guide, useme wewe, you are good in this, unaweza fanya hii, so that wakuwe part and parcel of career guidance. And then KUCCPS pia, they can maybe like through the teacher development mechanisms kuempower shule with the teachers to be able to make sure that wana drive hii yenye tunaita career development. Najua serikali iko na mentorship policy, and all these things zikiwekwa pamoja, it will be easier kutransition hao wanafunzi kama wako na information on their careers, so that hawasifike mahali wapotee. Yeah.
Amezungumzia KUCCPS. KUCCPS iliwahi tembea shuleni kwenu mkiwa shuleni katika shule ya sekondari? Alfred.
KUCCPS yenyewe hapana, haikuwahi kututembelea. Hapo ndo unapata vile amesema kwa swali ulikuwa umeuliza, kama tukiwa shuleni ilikuwa almost a mindset that kama mtu anapenda biolojia, yeye anafaa kuwa daktari, ama kama anapita biolojia anafaa kuwa daktari, kama anapita fizikia akuwe engineer. But unapotoka shuleni ndo ama ukianza sasa kufanya hiyo kozi ndo unakuja kurealize that there was actually so much more that this course required than just kupita biology ama kuwa patient ama. So I think kuna kwanga na so many factors that tunafaa kuwa tuna consider, not only academically but also Yourself as a person. Kwa mfano kwangu nilikuwa napenda biolojia nam, but singejiona nikifanya udaktari. Singeweza kujiona kuwa daktari, sina hiyo patience per se, yeah. Or pia kudeal with people, to be extremely precise in certain situations, sorry, in certain situations haingeni fit kabisa.
Kwa hivyo hukuwa na wenyewe hukuwa na roho ya kusaidia watu.
I mean, roho inaweza kuwa, but I think hiyo practice sana sana ndo at the end sikuwa naona nikiweza kukuwa comfortable nayo.
Alfred, sema uliogopa hii miaka 6 ya university.
Pia hiyo
Sema uliogopa hii miaka 6 ya university.
hiyo inahitaji so much dedication. Hiyo sikuwa nayo kuwa huko miaka 6 tena kuendelea pia ndo uweze ku specialize kabisa.
Imagine.
I think the medicine inakuanga tu na certain prestige that ukisema "I want to do medicine," unaonekana saa uko na akili, na especially saa ndo unapata mtu anasema they might cause. Nakumbuka nikiwa shule ya primary nilikuwa nasema unasikia there are not many neurosurgeons in the world, ama there are no, sijui, there's only few African neurosurgeons. Unasema sasa mimi nitataka kuwa neurosurgeon, na hapo hujajiangalia ndani kujielewa vizuri kama utaweza kufanya hii na uwe you'll be happy and comfortable with it. So ndo siku branch huko.
Amezungumzia mahali pazuri sana. KUCCPS waliwahi kuja Alliance pale Kiambu ama hawakupata fare?
Sikuwahi waona, hawakuwahi kuja. Nakumbuka ile guidance tumepata kutoka kwa KUCCPS ilikuwa kwa career counselor, alikuwa mwalimu shuleni mwenye alikuwa anapeana career guidance. Na yeye hata mimi nikikumbuka venye tulikuwa tumeitwa tuketi chini tuambiwe ati kuhusu cluster points na nini, wakati huo ulikuwa unajiambia tu nikipata A katika subject fulani fulani na nataka kupata hii nitakuwa tu sawa. Lakini hatukuwa na exposure sana. Sisi sema tulikuwa na exposure kujua in detail KUCCPS inaangalia this and this, kuna apart from doing course hii na hii kwa specific universities, kuna universities nyingi zaidi. Sasa hiyo mentality ya kutokuwa sure ni cluster points zinaenda aje inafanya uchanganyikiwe pia. Naam.
Unadhani usingeitwa kuwa mhandisi ama msanifu majengo, ni nini ambacho ungetaka kuwa? Tutoe civil engineering pia.
Nakumbuka I think choice yangu ya nne kwa KUCCPS ilikuwa law, kwa sababu nikiwa shule nilikuwa napenda somo la historia, nilikuwa naipenda sana. Sasa naona ni kama ningefanya law. Naam.
Udaktari, sheria ni moja na kozi ya uhandisi. Hizo kozi tatu ama kozi za utabibu, uhandisi na sheria ni kozi ambazo KUCCPS wenyewe wamesema kwamba maombi yalikuwa mengi kupitiliza. Hiki kinaletwa na nini kwamba watu wote kama hawa, historia anapita ameona tu yeye anaweza kuwa wakili, haoni kwamba anaweza kuwa political science, haoni kwamba anaweza kuwa diplomat, lakini yeye inamuonyesha tu kwamba sheria peke yake. Hiki kinaletwa na nini? Ni jamii yetu hii ambayo imejenga tu kazi fulani ndiyo kazi za maana na kazi nyingine huwezi pata, ama ni kutokuwa na kuelezana zaidi kuhusiana na hizi kozi?
I think ni jamii vile tumekuwa cultured, kwa sababu I think KUCCPS walisema maombi ya kwenda medicine ilikuwa 6560 against 700 slots. So out of that inamaanisha watu 5000 hawapati hiyo course and definitely watakuwa disgruntled and they'll have to kuchukua alternative courses.
Chaguo lao la kwanza.
So ni vile tulikuwa tuko exam oriented, tuna focus and kuanzia kitambo the top course ni medicine, alafu kuna engineering, alafu law, and ijachange sana. Then another aspect ni pia universities. You will find wanafunzi have a preference for the big universities, though we also have upcoming universities that are not as old as the big five and they can still ziko tu pia na hiyo uwezo wa kufanya nini, wa kuwapatia yale masomo. So ukichagua Kama uko na points, ukichagua university ya kwanza ABC among the top, the big five, chances za wewe kulose hiyo opportunity ni high, kwa sababu it is a product of your performance, of course passion na capacity. Kila university iko na capacity yake. Maybe University of Nairobi wako na capacity ya 50, KU maybe wako na 30 and all that. So wote mkienda huko, they will pick the top per that. Sasa wenye wajanja wataenda kuangalia zile university zingine zenye pia zimekuja upcoming universities, and then they'll by chance watapata hiyo course. That's why unaweza pata mtu ako na 84 points amepata medicine in a different college, na mwingine at a point lesser or higher amekosa. So it is all about the way tumekuwa cultured na vile tunafanya nini, tunawa prepare immediately maybe after results zimekuja. Huenda it is maybe we need to have a forum. I know there was a forum KUCCPS walifanya, national forum, kuleta watoto pamoja, the candidates of 2025 at KICC. But then we need to ask ourselves, sijui, was it enough? Tulifikia kila mtu mpaka huko all corners of the country?
Nimewahi ziona kuna moja wamewahi fanya hata KU kabla hata ya kuambia sasa leteni maombi.
Yes. Yeah.
Wanafanya hizi forum kuelezea hizi ndio vitakavyokuwa, lakini vigezo wanapoviweka, je, vinamfikia kila mtu? Ndio baadhi ya maswali tutakuja kumalizia hilo, lakini tupate tama la maji kwanza, tukirudi tuje tuangazie vigezo vinavyowekwa. Je, vinawafikia kwa urahisi upi wanafunzi?
Okay.